Habari gani mwanafamilia, miko jina naitwa John wa Michongo. Yes, bana, leo nakuletea vita tatu ya ligi kuu kuelekea mwisho wa msimu. Yes, ifahamike msimu unaelekea kuisha na mabingwa yashafahamika, lakini sasa baada ya hili kuna vita tatu ya kimichezo ambayo inaendelea kwa sasa na bado haijajulikana nani ni nani, nani ni nani wapi. Yes, bwana, baki na mimi John wa Michongo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube @JM Media. Bwana, vita ya kwanza na kuletea vita ya mfungaji bora ambaye kwa sasa mfungaji bora ni watu wawili wanagombania hiki kiatu cha mfungaji bora ambacho ni Aziz Ki kutoka Young Africans, lakini pia kuna Feisal Salum Fei Toto, yes, mwajiliwa wa zamani wa Young African ambaye sasa yuko Azam. Yes, hawa miamba bana wamekuwa babe sana kwenye nyavu na msimu huu wamekuwa sawa mpaka sasa, ikiwa tayari klabu hizi mbili zimebakisha game tatu tatu mkononi, lakini pia wakiwa wametoshana kwenye idadi ya magoli. Yes, mpaka sasa bado haijafahamika kwa hizi game zilizobaki nani atakuwa ni nani na nani atakuwa ni nani. Kwa upande wa Azam, game ambazo amebakisha mpaka sasa ni game tatu ambayo ni JKT Tanzania ambayo pia Azam atakuwa away, kuna Kagera Sugar Azam atakuwa nyumbani, lakini pia kuna Geita Gold. Yes, pia Azam atakuwa away. Kwa upande wa klabu ya Yanga kuna game tatu pia zimebaki. Yes, hizi game pia Yanga anapambania pia kuzikamilisha ili kukamilisha msimu ikiwa tayari ameshatangazwa kuwa ndo bingwa wa mwaka huu 2024. So na game ambazo amezibakisha Yanga ni game tatu ikiwa ni Polisi, yes, akiwa nyumbani, lakini pia Dodoma akiwa away Young Africans, lakini pia Tabora na Yanga akiwa nyumbani. Yanga amebakisha game mbili akiwa nyumbani, away game moja ambayo atacheza na Dodoma. Yes, mbali na hilo pia nakuletea vita nyingine ambayo ni ya clean sheet. Yes, ifahamike sasa pia kwenye upande wa clean sheet kuna miamba wawili ambao wanachuana. Yes, Djigui Diara number 1 kutoka Young Africans. Yes, Djigui Diara mpaka sasa ana michezo 20 akiwa amebakisha michezo kadhaa ambayo ni michezo mitatu. Amekuwa na clean sheet 13 akiwa amefunga goli 10 akiwa na yellow card 2. Lakini pia kuna mpinzani mwenzake ambaye anatoka Coastal Union, yeye anaitwa Ley Matampi. Yes, Ley Matampi ana game 21. Yes, akiwa amebakisha game tatu pia ana clean sheet 13, ana goli za kufunga 10 lakini yellow card 2. Hawa miamba wote wanalingana. Sasa je, kwa hizi game zilizobaki nani atampiga bao mwenzake? Ukiangalia kwa game ambazo amebakisha Yanga, unahisi kuna uwezekano wa Diarra kufungwa, au kwa game alizobakisha Coastal Union unahisi Ley Matampi anaweza akapoteza hizi game na Djigui Diara kuendelea kuongoza kwenye clean sheet? Jibu nalo mwenyewe mwanafamilia JMTZ. Lakini pia vita ya tatu ni vita kubwa kabisa hii ya Azam na Simba Sports Club. Hii vita ikiwa ni nani kushika nafasi ya pili, nani kucheza ligi kucheza champion. Yes, mpaka sasa hawa miamba pia kuna game kadhaa wamebakisha ikiwa tayari wana pointi ambazo kidogo zimepishana. Mpaka sasa Azam ana pointi 60 na akiwa amepiga michezo 27, amebakisha michezo mitatu ambayo nishakutajia hapo awali, ambayo ni JKT Tanzania akiwa away, Kagera Sugar akiwa home, Geita Gold akiwa nyumbani, tukimaanisha complex kule Azam Complex. Lakini pia Simba akiwa amebakisha game 4. Yes, game 4, lakini ifahamike Simba ana pointi 57 akiwa amecheza michezo 26. Yes, michezo ambayo amebakisha Simba Sports Club ni michezo minne ambayo ni Dodoma Jiji ambapo Simba atakuwa away. Yes, the main games zote Simba atakuwa nyumbani. Inamaanisha Geita Gold watakuja Dar es Salaam ambapo Yanga Simba atakuwa mwenyeji, lakini KMC Simba atakuwa mwenyeji, JKT Tanzania Simba akiwa mwenyeji. Ukilinganisha hizi game zilizobaki kwa pande zote mbili, unahisi ni nani ana mafanikio makubwa kuongeza pointi na kumzidi mwenzake kukava ile nafasi ya pili, na ni nani atabaki Nafasi ya tatu. Yes, mwana familia JMTZ Media, jibu unalo hapo, unaweza ukatudondoshea comment hapo kwa maoni yako. Tukianza na nani ataongoza kwenye nani atachukua kiatu kati ya Aziz Ki na Feisal, nani atakuwa mkali wa clean sheet, Diara na huyu mwamba kutoka Coastal Union ambaye anaitwa Ley Matampi, lakini pia nani atakuwa nafasi ya pili, aidha Simba au Yanga? Tudondoshee comment yako hapo, utakuwa umetisha sana ibana. Bye bye, ulikuwa na mimi John Peter Laurent aka John Michongo. Baki na sisi JM Media, kila siku tukuletea info za kimichezo.